Ndugu zangu waandishi wa habari, tunawasalimu kwa jina lake Kristo. Kwa majina ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, nikiwa na mwenzangu hapa,
Naitwa Pastor Frank Mchomvu, ni kiongozi wa huduma ya The Powerful Spirit Fire Prayer Fountain Life Church, kwa kifupi tunaita maombi ya moto, chemchemu ya uzima.
na mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la National Christian Assemblies Mbezi Luis. Leo imekuwa ni jambo la busara na jambo la neema kuja kuwaambia tarehe 25 ya mwezi wa 4 tutakuwa tunasherekea siku ya kuzaliwa mtumishi wa Mungu, msemaji wa serikali tukufu ya mbinguni, Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie. Kwa nini tunaamua kusherekea? Mimi binafsi nimeamua kusherekea kwa namna mbili tofauti. Nabii mkuu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 4 na alizaliwa kwa kusudi la Mungu, kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, kama sasa ambavyo tunavyoona Mungu akimtumia kwa viwango vikubwa sana. Sasa na kwa sababu hiyo tunatarajia tarehe 22 Jumamosi ijayo kufanya matembezi ya amani hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumpongeza kwa kuwa amekuwa ni tunu nzuri kwenye nchi yetu. Amekuwa baraka kwa watu mbalimbali, akiwasaidia watu mbalimbali wa dini zote bila kuwabagua. Anawasaidia watu kiroho, kimwili na kiuchumi. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ni happy birthday Nabii Mkuu. Tunakushukuru kwa tunamshukuru Mungu kwa kukuweka Tanzania. Umeitendea haki. Kwa Tanzania ameitendea haki kwa asilimia nyingi sana, ni zaidi ya 100. Sijai kuona mtu au mfanyabiashara akitoa pesa zake kuwasaidia watu bure pasipo kuomba riba au kurudishwa. Kwa mimi ni mchungaji wa taifa, na kwa sababu hiyo ninawatangazia tarehe 22 tutafanya matembezi ya amani hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumpongeza tu. Na kama watu wote wa dini zote mnakaribishwa sana. Au na wapi la kusema?
Ni hivyo. Kwa watu wote mnakaribishwa sana kwa ajili ya kumpongeza huyu GeorDavie kwa sababu amefanya mambo makubwa sana. Fanya mambo makubwa sana kwenye nchi ya Tanzania. Amesaidia sana watu na kubagua watu wa dini zote na watu wa rika zote amewasaidia. Hajabagua mweupe, hajabagua mweusi, hajabagua maskini, hajabagua mtu yoyote mwenye jina na asiyekuwa na jina. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kupongeza siku ya kuzaliwa kwa Tanzania kumpata nabii kama huyu. Kuna nchi zingine wanatamani wapate nabii kama huyu lakini inashindikana.
Ya, na ndio sababu tunaomba kweli waandishi wa habari, na hapa mwaliko rasmi pia, tarehe 22 tutafanya matembezi ya amani yenye lengo la kumpongeza pamoja na kupeleka ujumbe kwenye slogani yangu ya kwamba Tanzania bila ushoga inawezekana.
Inawezekana.
Matembezi yetu yataanzia katikati ya mji na ratiba kamili tutaitangaza kwenye vyombo vya habari.
Kwa sababu pia Ijumatano nitakuwa na mkutano. Umeelewa? Ijumatatu nitakuwa na mkutano vyombo vya habari. Kwa hiyo tutatangaza vyote na wote mtajua pale ambapo tutaanzia na kumalizia. Tunasubiri tu kupokea maombi ya mgeni rasmi ambayo tumempa barua ya kumwalika ili aweze kujibu. Anapojibu sasa, tautangaza tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Redio, magazeti na online TV vyote vitatangaza tunaanzia wapi, tunamalizia wapi, kwa ajili ya kumpongeza mtumishi wa Mungu, nabii mkuu, Mheshimiwa Daktari GeorDavie. Yeye ni balozi wa amani. Si mnajua ni balozi wa amani, eh? Kwamba Umoja wa Mataifa umemteua kuwa balozi wa amani duniani. Kwa mimi niombe sana ndugu zangu wanahabari, tushirikiane kwa jambo hili, iwe mvua, iwe kiangazi, iwe jua au iwe mwezi. Mungu awabariki sana kwa ushiriki wenu na kuitikia wito huu kwa ajili ya kusherekea siku njema kabisa ya kuzaliwa. Lakini vile vile nimshukuru mamake mzazi. Mamake mzazi pia yupo na amekuwa baraka na amekuwa na furaha anapokuwa akimwona mwanae akisimama kwenye mimbari akifanya maajabu, mama anafurahi kweli kweli. Lakini vile vile namshukuru pia mke wake, mama yetu, Mama Anna Devi, kwa namna ambavyo amekuwa bega kwa bega akiishi maono ya nabii mkuu na kuyaunga mkono. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, kwa pamoja tutokeze, tusimame, tushangilie siku ya kuzaliwa baba yetu nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie. Shalom, shalom.